Yo, mambo vipi na kuaje? Kama kawaida Elmando, niko hapa kwa ajili ya Recap na Mando, na leo ni mwisho wa wiki, ni siku ya Ijumaa. Tumekuandalia Recap na Mando iliyoko complete kabisa, imekamilika na itakuwa na story kali sana ambazo najua unatamani kuzisikia na kufahamu maelezo yake. Na hapo uzuri wa Recap na Mando, tunalielezea jambo, kama kuna makosa tunakosoa, kama kuna sehemu ya kulipongeza tunapongeza. Sisi tunafanya story zote, hatutaki kuangalia upande wala hatuegemei upande wote. Na katika Recap na Mando huwaga tuna segment mbili, naendelea kukukumbusha. Ya kwanza ni stories za town, ya pili ni recap ambao tunakuwa na aidha kulikuwa na interviews au na nini ambazo zimefanyika. Na katika Recap na Mando ya leo bwana, moja kwa moja mimi nianzie kwa story ambayo of course imevuta hisia za watu wengi sana. Ni baada ya mkongwe wa muziki Bongo Flava Dully Sykes wakati anahojiwa na XXL ya Clouds siku ya jana, alisema kwamba kuna collab ambayo alikuwa aifanye na Burna Boy, au Burna Boy alimcheki Dully Sykes kwa ajili ya kufanya naye collab, lakini kuna mtu ambaye alikuja kuweka kizingiti, ile collab haikufanyika, ingawa Dully hakumtaja yule mtu ni nani. Imagine Dully Sykes angekuwa amefanya collab na Burna Boy, huyu Burna Boy ambaye tunamuona mwaka huu ameingia kwenye tuzo au yuko miongoni mwa nominees kwenye tuzo za kubwa kabisa duniani za Grammy na anashindania tuzo mbili. Of course Burna Boy ameanza kuingia kwenye tuzo since 2022, I mean 2020, 2021, 2022, na mwaka jana 2021 alibeba tuzo moja. Mwaka huu ameingia kwenye nominees vipengele viwili, inawezekana akabeba zote au inakuwaje? So Dully Sykes amesema alikuwa afanye collab na Burna Boy lakini kuna mtu alizuia. Mimi nakuachia kidogo umsikize Dully Sykes.
Dhumuni tayari nisha nani nisha dhumuni langu mimi ni kuwa star mkubwa.
Ushalitimiza. Mm.
Japo sijafika kimataifa sana kusema mpaka niende labda nifanye show Chicago pengine.
Afu kimataifa mbona ilikuwa ni tayari yule bana bosi msema unapiga kolabo. Basi na madem ilishia wapi ile?
Sasa hiyo tukija hiyo kuna hiyo story, kuna story kati hapo imefikia. Yaani kuna vitu fulani vilitokea hapo. Kwa hiyo nitaweza kuviongea nje ya mic.
Kaka.
Mm.
Kwa kutengeneza kwa umri nilofikia sasa hivi
Kwa
Mm.
sitaki tena kuna vitu vingine kuviongea kwenye
Kulumbana lumbana.
ilikuwa ni malumbano.
kulumbana na watu. Yani kuna watu tayari waliniwekea.
Watu vipi jamaa ametumia melody ya kwako kabisa na mizi mingo na mapenzi na madem. Afu ni bana boy, yani mimi ningangania hapo hapo.
Nje mapesa ile.
Na uwezi amini Burna Boy mwenyewe ndiye aliongea na mtu akamwambia kwamba mimi nahitaji kufanya kazi na bro.
Don't tell me.
Wallahi wa billahi na hapa uhaki biballah, labda yule mtu alikuwa ameniongopea.
We.
Mungu na wa haki biballah, na pia Mungu anifanye atakavyo kama anasema uongo
Sawa.
We.
kabisa.
Ikawaje? Nini shida?
Lakini sasa sijui yani no, hapana.
Kiingereza ulikuwa unajibu email.
Amen.
Unaweza kuta duli vitu vidogo vidogo umeweka uzaramo mwingi.
Adam sasa, Adam mwache sasa aliseme
Eti jamani,
Haya, haya, haya.
sasa. We.
tatizo halikuwa Kiingereza, tatizo halikuwa kwamba sijui, tatizo ni beats mtu ambaye tumempa azifikishe kwa Bana, hakuzifikisha.
Oh.
Kapewa beats zaidi ya 9, sijui 10, sijui 5, sijui ngapi kwa maelezo ya producer.
Bana achague. Ili Bana achague, si ndio?
Achague na nini, hazikufika. Kwa hiyo na taarifa ya mtu kuhusu Bana, huyo mtu ndo ameongea kwamba Bana bwana anasema hivi na hivi na hivi kuhusiana na nini.
Kamwekea maneno.
No, Bana anasema kwamba anataka kufanya collab na wewe.
Na wewe.
Nikamwambia sawa, kwa hiyo tunachokia ni beat tu hapo nini. Kwa beat zimetumwa, lakini sasa naona ikawa kimya, ndo kisa cha hapo tena mimi nikaona kwamba silazimishe kitu.
Nini hiki eh?
Unajua kila kitu kina wakati wake.
Kwa kuna kitu
Yo, katika story za town zingine ni kwamba of course kuna swala ambalo linaendelea sasa hivi. Kwanza BASATA jana wametoa taarifa rasmi kwamba Harmonize, Cheed pamoja na Killy wamemalizana, na of course ile ilikuwa ni press ambayo imefanyika BASATA na video of course Bongo5 tulikuwepo pale wakati BASATA wanasema kwamba Harmonize na Cheed wameshamalizana tayari, lakini pia wakasema swala la Anjella bado halijawafikia mezani na likiwafikia mezani wataliweka hadharani. Kwa of course sakata la Anjella halijafika BASATA. Kwa BASATA wamejaribu kuasa wasanii, sio kwamba mnapoingia kwenye mikataba hamwashirikishi BASATA, ila mnapopata matatizo ndo mnawaita BASATA, mnafika BASATA kwa ajili ya kusuluhishana. Muwe mnaenda mapema pia before ya kuingia mikataba na nyie, na hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa wasanii wote wakae nacho. Sio lazima, sio mpaka upate matatizo ndo muone mzazi wako. Before unapoingia kwenye ndoa muone mzazi, mshirikishe mzazi.
Hata kama unapopata matatizo kwenye ndoa, unamfuata mzazi anakuwa yuko ready, kwa sababu wakati unaingia ulimshirikisha pia. Sasa nakuwa ileti picha nzuri, mnaingia kwenye mkataba kimya kimya, ila mnapotaka kuvunja matatizo yanatokea, ndo mnawafuata BASATA. BASATA wamejaribu kuzungumza na kuacha kidogo wasikize BASATA.
Nitumie wasaa huu kuwaeleza kwamba Harmonize na wasanii wale wawili wameshamalizana vizuri, na wasanii wale wawili akina Chidi wanaendelea na maisha yao. Hasa hilo la Anjella ni swala jingine ambalo kama nasema kwamba likifika mezani nalo tutalishughulikia. Na ndio maana tunatoa wito kwamba watu wote wakiwepo na music wamiliki wa labels, music labels wafanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa na baraza na nchi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya kuwasikiza kuhusiana na swala la Anjella na Konde Gang nzima pamoja na Harmonize, lakini pia kuna sakata la Diamond pamoja na Rayvanny. Wamelitolea ufafanuzi kwamba right now Rayvanny yuko free, Diamond yuko free. Yani hawaingiliani popote kama watu walivyokuwa wanasema Rayvanny ametakiwa kulipa milioni 800 lakini alikuwa hajamalizia. Kwa ukweli tulikuwa hatuna na hawakuweka wazi wao, lakini tuliona tu collab ya Rayvanny na Diamond, watu wakaanza kuulizana maswali, imekuwaje tena? Kwa hiyo BASATA wamesema Rayvanny na Diamond wameshamalizana, yani hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Rayvanny yuko free kufanya muziki wake na Diamond anaendelea na mishe zake. Of course ni jambo la kujifunza sana. Msanii kama Rayvanny, angalia alivyomalizana na boss wake Diamond Platnumz. Yaani wamemalizana pasina kuwa na vurugu, pasina kuanza kuzungumziana, pasina kuanza kuwatakiana, sijui boss kafanya hiki, boss kafanya hiki, boss kafanya hiki. Nilizungumza before kwenye recap iliyopita kwamba hata sisi, hata wasanii ambao wako chini ya WCB, hata wasanii ambao wako Konde Gang, hata wasanii ambao wako Kings Music, sio kwamba hawakosei mabosi zao, wanawakosea, lakini mabosi wanawavumilia. Inakuwaje msanii bosi anapokosea wewe unaenda kuraise, unaenda kuongea hadharani? Hiyo nahisi ndio kitu ambacho hakileti picha nzuri na wasanii wanatakiwa kujifunza sana. Kwa hiyo wasanii wengine wajifunze kwa namna Rayvanny alivyoondoka WCB. Yaani ameondoka hakuna vurugu na still bado anaendelea kufanya kazi na aliyekuwa bosi wake ambao ni Diamond Platnumz. Wasikize BASATA kidogo.
Na Diamond pamoja na Rayvanny na lenyewe lilikuwa kubwa, najua waandishi wengi hamkujua limeendaje, lakini sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tumelisimamia vizuri, na ninatangaza rasmi kwamba nao jambo lao tumelifunga, na Rayvanny anaendelea na maisha yao na Wasafi nao wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo wasanii wetu wana furaha, kila watu wanafanya kazi zao kama tunavyotaka kama Baraza la Sanaa Taifa. Hakuna ugomvi, tunazungumza, wanaendelea. Kwa hiyo Rayvanny anafanya kazi zake freely now. Jambo lao tumelifunika, yani faili lao limeisha, hatuna issue tena. Kwa hiyo pia niwatangazie umma kwamba haya mambo yamekwenda na yakwenda vizuri.
Yo, baada ya kuwasikiliza BASATA kuhusiana na sakata la Rayvanny na bosi wake Diamond Platnumz, of course leo kuna story ambayo nataka tuizungumzie kidogo. Ndio maana kama nilivyokuambia recap na Mando inajaribu kukosoa vitu ambavyo haviko sawa, lakini vitu ambavyo viko sawa basi napongeza. Ili sakata la Baba Levo halijakaa sawa kuhusu Anjella, halijakaa sawa kabisa. Sawa, Harmonize alithibitisha kwamba Anjella ameondoka Konde Gang, wamebaki na Ibra. It's okay. Kutokuposti kwa Anjella it's okay. Ni vitu ambavyo viko chini ya mkataba kwa sababu alikuwa chini ya lebo. Ni vitu ambavyo vya kawaida, hata Diamond alimfanyaga hivyo Harmonize. You understand? Hata walifikiana mpaka BASATA, mpaka na Rich Mavoko. Mimi kitu ambacho kimenikera kwenye hili sakata la Anjella ni the way ha machawa. Najua hii swala la machawa bana, kuna namna moja linajaribu kuingiza doa kwenye huu muziki. Wasanii, yani watu ambao wanafanya kazi kwenye hii industry ambao ni wasanii waimbaji, hawapewi airtime kama the way machawa wanavyopewa airtime. Inawezekana hata sisi wenyewe tunawapa airtime, lakini wametengeneza kitu cha kutake attention. You understand? Sio kosa letu. Basi kama itawezekana wasanii wawatumie. Kama wenyewe wameshafanikiwa, wamejua namna ya kutake attention mpaka kupewa airtime kwenye online, kwenye media na nini, Baba Levo, Mwijaku, Echibaba, you understand? Masha Love, you understand? Wame create kitu cha ku take attention kwenye online na nini, kwa sababu online always, always wanataka content, kitu ambacho watu watakitazama. Wasanii ni kama wamelala, yani wanapitwa na watu ambao hawaimbi, yani watu machawa wana create content kuliko hata wasanii. Msanii ku create content ni nini? Ni mziki tu. Angalia sasa hivi kina Marioo wanafanya mziki na kina Jay Melody wana content kubwa kwa sababu ya mziki. Lakini hao machawa wanaishi vipi? Wenyewe wakaamua kutengeneza ku create content kupitia migongo ya wasanii. Kwa hiyo machawa wanakula kupitia migongo yenu wasanii.
Yaani kama mtu anakula kupitia mgongo wako, kwa nini yeye awe na mafanikio makubwa kuliko msanii ambaye unamfanya huyo mtu ale kupitia mgongo wako? Kwa mimi najaribu kuwaasa tu wasanii, jaribu kujiangalieni tu kidogo. Haiwezekani ambao wanakula kupitia mgongo wa msanii awe na mafanikio na anapewa airtime kubwa kuliko wewe msanii. You understand? Sawa, create your content. Showbiz ndio kitu ambacho nazungumzia. Showbiz. Angalia Harmonize anachofanya, angalia Diamond alivyokuwa anafanya, angalia Rayvanny, angalia nani na nani na nani. You understand? Angalia Rayvanny, mambo ya kina Paula kina nani, just look. You understand? Showbiz, angalia Diamond na Zuchu wako on the peak. Sawa, angalia Marioo na Mimimaa. Ni kitu ambacho kinazungumziwa, lakini wao hawataki kuweka clear kwa sababu wakiweka clear tu content inakufa. Kwa hiyo wanajaribu kuweka alama za ulizo ili watu waendelee kuwazungumzia leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo showbiz kwa msanii ni kitu cha msingi sana. Kwa mimi ninachowasa wasanii, ili muweze kutengeneza pesa, muziki wa sasa hivi ni biashara, sio tu muziki. Wewe mwenyewe hapo ni content. Wewe unajitransform vipi kutoka kwenye kuwa msanii na kuwa content? Unajitengeneza vipi kuwa content? Yaani msanii ndio maana hata ukionekana mtaani watu wanakukimbilia because wewe ni content. Sasa jaribu kujitransform basi. Kwa hiyo msanii unataka kuniambia ukikaa mwaka mzima hujatoa nyimbo huwezi kuonekana? Ndo kimya mpaka ulete wimbo, watu wanakusahau. Watu wanataka watu wanaozungumziwa kila siku. Maisha ndio walivyo change duniani bro. Angalia mfano Cristiano Ronaldo alivyo break the net. Bro, watu wanataka nini kinazungumziwa daily. Na baada ya Ronaldo ku break the net, angalia sasa hivi anapost matangazo tu, matangazo tu, matangazo tu. So unajua watu wanamfuatilia yeye. Kwa anaweka vitu vya biashara viende. You understand? So msanii, jaribu ku create content, usitegemee tu yani wewe mpaka nitoe baada ya miezi 6. Wewe okay, umefanyia interview leo, siwezi kukuita kesho tena kufanyia interview kwa ajili ya wimbo ule ule. Kama umetoa ngoma leo, unatengeneza content nyingine, lazima nikufanyie interview ya kwanza kwa ajili ya wimbo, ya pili kwa ajili ya showbiz au content ambayo umecreate. Kwa mimi ambacho nawasa wasanii, jaribu kuwa extra mile. Extra mile. Baba Levo ni mwajiriwa Wasafi, Mwijaku ni mwajiriwa Clouds, lakini angalia wameenda extra. Yaani hawatengenezei vile, hawategemei media walisha. Wanaenda extra, wana create a content, create a content no matter what. Unaongea positive, negative, lakini as long as huvunji sheria za nchi na Watanzania wanakisupport, wanakipenda, wenyewe wameamua kukomaa kwenye njia ile, wana create a content. Showbiz ni kila kitu kwa msanii. Kama unataka kuendana na soko linavyotaka kwenda sasa hivi, showbiz ndo kila kitu. Ukizubaa watu wanakusahau. Kwa hiyo mimi maana yangu ni nini? Yaani hao machawa wasile kupitia migongo yenu. Jaribuni basi kuwa juu ili wao washike chini. Sasa imagine wasanii wa sasa hivi wanawategemea machawa ndo warudishe kwenye game. Imagine bro. Yaani chawa ndo wakurudishe wewe msanii kwenye game. Yaani unaenda kumchukua Mwijaku au Baba Levo akupigie propaganda mtandaoni ndo urudi kwenye game. Wakati wewe ni msanii. Why? Yaani yule chawa ndo anatakiwa yeye akutegemee wewe ili yeye ale. Inakuwaje wewe ndo unamtegemea chawa ili wewe upate mileage? How comes bro? How comes my sister, my brothers? Haiwezekani. Kwa hiyo msanii lazima create a content ambayo hiyo content ukicreate utapata airtime kubwa sana. Watu watazungumzia kwenye nyimbo, watazungumzia kwenye content ambayo umecreate. Hakuna dhambi kutengeneza content, kutengeneza trend. Hakuna dhambi kutengeneza rumors. Hakuna dhambi kufeki kwa ajili ya maisha, kutengeneza kitu kingine. Uliambiwa wapi dhambi wewe kufeki maisha? Dhambi wapi kutengeneza kiki? Hakuna dhambi. Hakuna dhambi ya kutengeneza kiki bro. As long as kiki isivunje sheria za nchi, isivuke mipaka. Tengeneza kiki ambayo iko kwenye industry yako. Hakuna dhambi, huwezi kwenda kushtakiwa. Why? Kama unaona wenzio wanakula kupitia kiki, why usitengeneze kiki wewe? Aya, wewe unasema hao ni kiki tu, kiki tu, mtu anakula, anapata hela, anaendesha maisha yake. Wewe unakomaa kusema anatengeneza kiki tu. Wewe uliambiwa wapi wewe ukitengeneza kiki ni haramu? Au unakosea nini? Mziki wako utakuwa pale pale. Unaelewa? Showbiz ziko pale pale, kwa unakuwa mpana kwenye kuongelewa. You understand? Kwa mimi ninachojaribu kuwaasa, sio kwamba mimi ninafahamu sana, but endana na maisha, endana na tasnia inavyotaka sasa hivi. Showbiz is everything bro, sister. Tengeneza content uongelewe. Ukiongelewa Nyimbo zako zinaenda. Angalia Harmonize, sio kwamba Harmonize anaandika nyimbo sana kuliko wasanii wote, sio kwamba Diamond anaandika nyimbo sana kuliko wasanii wote, sio kwamba Zuchu yani anaandika sana, sio kwamba Alikiba yani ni msanii yani ile yani wasanii wote hamna chochote. No, kuna wasanii wanaandika sana nyimbo kuliko hata wasanii ambao nimewataja. Lakini ukitoa nyimbo moja baada ya miezi 7 watu watakufanyia interview kwa ajili ya ule wimbo. Baada ya hapo, lakini wale wanatoa nyimbo, wanatengeneza kiki, wanatengeneza content, wana create content, waendelee kuzungumziwa. Utamzungumzia kwenye nyimbo, utamzungumzia kwenye kiki ambayo kaitengeneza. Hakuna dhambi kutengeneza kiki, man. Tengeneza kiki ili uendelee kusikika, ufanye biashara. Ndio maisha sasa hivi. Nirudi kwenye swala langu la Baba Levo, nisiendelee sana hapo. Hapo nahisi kama mtu kunielewa ameshanielewa. Ninachoshangaa, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni mkongwe kabisa anamtegemea chawa Baba Levo Mwijaku Chibaba amuongelee ili arudi kwenye game. How comes? Haiwezekani, ile haliwezi kuvumiliwa hapo. Okay, swala ambalo linileta hapa. Hii kuna namna ya utengenezaji kiki, watu wazungumzie, sawa, watu wataona okay, watu wanakuwa kwenye question hawana ukweli. Yaani unajua kiki inakuwa mtu hana ukweli. Ni kweli au si kweli? Mfano labda Diamond na Zuchu. Kweli wako kwenye mahusiano au sio kweli? Mbona kama wako so close sana, hawako kwenye mahusiano hivyo. Lakini nyie ndo mlisema kwamba au machawa anazungumzia machawa, Harmonize hawezi kumpa mwanamke mimba, Harmonize hawezi kuzalisha, yani stuff like that, vitu ambavyo ni sidhani kama mwanaume unatakiwa kuongea vitu kama hivi. Lakini imekuwaje tena akampa Anjella mimba? Sasa huoni kwamba watu wanawasoma sasa na nyie mmezidi. Sasa isiwe hivi basi too much. Sawa. Sawa, alimpa mimba. Una uhakika kwamba alimpa mimba au ndo Anjella akasema kwamba alipewa mimba na Harmonize alafu Mama Pao Mboni Kajala akamfukuza? Are you sure? Okay. Aliwekeza 800,000. Kwa hiyo nyimbo ambazo Anjella kafanya ni 800,000. Kuvaa tu nguo alimpa mpaka gari 800,000. Nyimbo ambazo Anjella kafanya, shooting zile mabilioni ya mahela tunaona sisi, kwa sababu muziki haufanyi chumbani, unafanywa hadharani, watu wanaona. Anjella kuvaa, alimpa mpaka gari Anjella, sawa, alimpa gari kamnyang'anya mfano, lakini ile gari lilikuwa linaendeshwaje? Si linatumia mafuta. Kwa hiyo uwekezaji kuchukua gari mpaka kumpa Anjella, kumvalisha, show ambazo aliwahi kumwandalia pale Konde Gang, nyimbo ambazo kafanya nazo, unataka kuwadanganya watu kwamba aliwekeza 800,000. Wewe ni mtu mkubwa, kioo cha jamii, eh? Unaangaliwa na watu wengi, unafanya kazi kwenye media, unatangaza, watu wengi wanakufuatilia. Ukiwa unaendelea kueneza uongo kama huu, inakuwa ni bad kwako, inakuwa ni mbaya. Sawa, ongee vitu ambavyo sawa watu hawavijui, lakini hivi inaonekana ni uongo kabisa. Huwezi kusema msanii aliwekeza 800,000. Yaani kwa huu muziki nyimbo moja tu yenyewe karibia milioni kadhaa, kumvalisha tu msanii, mafuta kwenye gari and stuff like that. Yaani vitu vingi ambavyo vimefanyika, usiseme alikuwa 800,000. Haiwezekani. Oh, Baba Levo, you have to stop it bro. Yaani kama unataka kumuongelea mtu, muongelee in good way. Kama unataka kumponda, mponde kwenye njia ambayo ni ya kisanaa. Kwa hiyo nyinyi wasanii wote, kama unataka kumwasha mtu, usiingie studio. Toa dude, diss track. Diss track zinaruhusiwa, toa diss track, mwashe mtu na yeye aingie studio akuwashe. Lakini mwanza kupost hizi Instagram na nini, haikupi faida wewe kama msanii, wala haimpi faida mwenzio, bali inazidi kukupunguzia credibility wewe, heshima kwenye jamii, Lakini pia watu wanakuona wewe muongo, alafu unafanya kazi kwenye media, kwenye kipindi kikubwa. Kwa hiyo kuna namna fulani wewe pamoja na Mwijaku niliona make hiki. Vitu vingine viacheni tu. Kwani vitu vingine ukiviacha vikakupita unaumia? Vingine vikupite. Kuna vingi unazungumzia sawa, Vingi mnazungumzia. Sasa Mwijaku na Baba Levo, lakini vingine basi viwapiteni jamani. Yaani kila kitu nyie pa mnavijua, kila kitu mnajua nyie. Kila kitu Baba Levo anajua, kila kitu Mwijaku anajua. Oh, vingine viwapiteni jamani, viende tu kama vilivyo. Kama kuna vitu vya kuzungumzia zungumzeni, lakini vitu vya kueneza uongo. Kwa hilo nilikuwa ni ujumbe wangu kwa Mwijaku na Baba Levo. Of course hizo hapo zilikuwa ni stories za town. Na leo kwenye recap na Mando, of course tuna Juma Khan. Mwamba huyo hapa. Ni mara yangu ya kwanza kwenda Mumbai. Mwamba huyo kwenda Singapore. Mwamba kutoka na Juma Khan, of course alifanya interview na ndugu yetu Yasini Ngitu. Fanya naye interview Juma Khan. Interview ilikuwa nzuri sana, shout sana kwa Yasini. Interview kali sana. So kitu ambacho nataka kuzungumzie, wamezungumzia namna mwamba huyo hapa ilivyotokana, lakini namna anasafiri kwa mara ya kwanza kwenda Singapore ilikuwaje, ilikuwa ni movie gani, you understand, na ilikuwaje aanze kufanya mambo ya kuchambua movie huu Juma Khan, alianzia wapi, ilikuwa ni mwaka gani, ugumu ulikuwa wapi. Of course wamepiga story nyingi sana, mimi nakuachia kidogo usikilize intro ya hii.
Anasafiri kuelekea Singapore kwa mara ya kwanza, anapanda ndege. We hata daladala hujawahi kupanda je pipa. Hatari. Mwamba huyu hapa, ukimwona tunajua leo kuna kazi. Tende tende ndo mimi.
Baada ya kumsikiza kuhusiana na intro yake, lakini pia amezungumza namna alivyoathirika baada ya mke wake kupoteza maisha, na alikuwa anamshauri vitu vingi sana mke wake. Hii movie achana nayo, hii movie ni nzuri, hii movie haifai, hauna vibe and stuff like that. Na namna alivyokutana na mke wake, akambadilisha jina, akamwita mpaka Aisha Khan, alikuwa anaitwa Asha, akambadilisha jina, mapenzi yalivyokuwa, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akachukua kipenzi chake. Ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuipinga. Rest in peace Aisha. So amezungumzia namna alivyoathirika na namna anavyomwombea dua, anaombea watu wamwombee dua mke wake. Msikize kidogo Juma Khan, alafu tumpe pole kidogo.
Yeye amenisaidia sana tu, na ndio maana hata nilivyompoteza nilisikitika, kwa sababu alikuwa mmoja kati ya washauri wangu. Unaweza kuangalia picha muda mwingine anakuambia picha usitafsiri, hii mbaya.
Baada ya kumsikiza kuhusiana na hicho, Mr. Juma Khan moja amemaliza, ni babu kubwa sana, amesema kwamba of course yeye alikuwa ni rafiki yake na Mbosso, na Mbosso Maromboso, zamani alikuwa anaitwa Maromboso, akaja kubadilisha sasa hivi anaitwa Mbosso Khan, Mwindi wa Kusini, Kimbiji si wapi, Mwindi wa Kusini of course. Kwa hiyo Juma Khan amesema kwamba Mbosso Khan alichukua hilo jina kutoka kwake, Mwindi wa Kusini, Mbosso Khan, kwa sababu yeye anaitwa Juma Khan. Alianza kufanya hii kazi tangu 90 na kitu huko before kuja Dar es Salaam. Imagine kaanza kufanya kazi muda sana. Kwa Mbosso Khan akachukua ile Mwindi wa Kusini, Mbosso Khan, yes, anaitwa Juma Khan. Kwa sababu alikuwa mshikaji wake na anapenda movie zake, alikuwa anaenda kuchukua movies pale kwake. Kwa hiyo akasema, mwanangu kalichukua fresh tu. Lakini anasema Mbosso sasa hivi hampigii tena, hajae kumtafuta kwa sababu kashakuwa star na vitu kama hivyo. Mbosso, usimsahau mwanao ndo alikuwa anakuletea movie bwana. Anasema mlikuwa mnaenda na Enoch Bella pale, mnaenda kuchukua movie na nini, nyimbo na nini, na zile alizo tafasiri na nini. So mcheki mshikaji Juma Khan bwana, mwanao yupo anakukumbuka sana na ana appreciate kazi zako na nini. Kwa nini umemsahau? Hata kama umechukua jina la Muhindi wa Kusini haja mind, lakini mcheki mara moja moja bwana. Hebu msikilize Juma Khan kidogo.
Mbosso Khan kwanza alikuwa anakuja kwangu huyo Mbosso Khan wakati nakaa Mtongani, nyimbo alikuwa nampa mimi kipindi kwa hajatoka, umeona eh? Kwa hiyo Juma Khan hii Khan yenyewe Mwindi wa Kusini, hata ukimpigia simu hapo kachukua kwa Juma Khan.
Lakini ya kumalizia kuhusiana na Juma Khan, ameeleza namna anavyolifahamu taifa la India bwana. Kitu ambacho nimefurahi, anasema mimi ukiniambia leo nitaje askari si wa Mtongani si wapi sijui, lakini ukiniambia mimi nitaje askari ambao wako Mumbai wako sio elfu ngapi elfu ngapi elfu ngapi, bwana jamaa anataja mpaka idadi ya maaskari ambao wako Mumbai. Imagine the way anavyokuambia anaijua India nje ndani mpaka mipaka yake. Uone watu walivyokuwa na mapenzi na mataifa ya watu jamani. India, chukueni mwanetu mwingine huyo hapo baada ya Kilipo. Anasema anaijua India kindani kiundani sana. Mimi naomba nikuachie umsikize kidogo Juma Khan kuhusiana na hilo.
Sababu nilianza kuwapenda hao jamaa wa Hindi. Yaani mimi kwa siku kama ni sijawa tafsiri picha ya Kindi au sijaangalia picha ya Kindi au sijasikiza nyimbo, Nahisi naumwa kabisa. Na mimi ukiniuliza leo kituo cha Kilwa Road au Maturubai hapa kuna polisi wangapi sijui. Lakini niulize Mumbai kuna polisi wangapi hadi kamishina wake nakutajia jina mpaka anakokaa.
Hebu nipe kwanza. Hebu tuende kwanza Mumbai pale. Mumbai pale. Mumbai, mpaka Mumbai.
Mumbai yenyewe na polisi 22,000. Ukiniuliza Kilwa Road hapa simjui hata polisi mmoja. Nikipelekwa hapa mimi nikipelekwa napelekwa tu kawaida.
Sehemu gani nyingine ambayo unaijua kuna polisi? Of course mimi naitwa Elmando, tulikuwa wote kwenye Recap na Mando na leo ndo tumefunga wiki na Recap na Mando. Mimi nafikiri umeenjoy Recap na Mando ya wiki hii, na mwisho wa kipindi hiki basi ni mwanzo wa recap nyingine, na stay tuned kujua Jumatatu tutakuwa na kitu gani kwenye Recap na Mando. Lakini pia toa maoni yako, umependa nini, kipi hujakipenda, sisi tutakifanyia kazi, tupo kwa ajili yako. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera yuko Belege, lakini pia tusahau kutoa credit kwa mwanetu Yasini Ngitu kwa kutupa interview.